Okay. Perfect. So karibuni sana sana sana, karibuni tena. It's a brand new week and it's a brand new Super Monday. So I'm so excited about this. So karibuni sana, na leo tutaenda kujifunza something really important kwenye biashara yetu, lakini pia kitu ambacho kitatusaidia sana kwenye kuijenga our business kuweza kugrow na kufika mbali zaidi. Lakini something ambacho kinakuwaga very very important ni hichi maybe kitu ambacho tunaenda kukifundisha. Mara nyingi sana tunawashirikishaga watu biashara, tunawaambia kuhusu biashara yetu, na wengi wanapenda biashara yetu, wanaweza wanajoin biashara yetu, okay? Wakijoin biashara yetu, inakuwa ni excitement, ni nzuri, tuna enjoy, tunafurahi vizuri kabisa. Lakini soon after wamejoin biashara, nini kinachotokea after that? Baada ya mtu amejoin timu yako, nini kinachotokea after that? I believe hautaki mtu aanze biashara yako alafu baada ya miezi miwili mitatu huyu mtu awe hafanyi chochote katika biashara. So you believe huyu mtu, unatamani huyu mtu akiwa ana join biashara yako, basi aendelee kuwa anaendelea kuifanya biashara yako, aendelee kugrow katika biashara yako. So I believe hii meeting itakusaidia mpaka tunamaliza, itakusaidia kujua namna gani unaweza uka maintain a team na ikaweza kuifanya timu yako ikabaki katika biashara yako. It doesn't matter wanapata matokeo, it doesn't matter hawapati matokeo. Na mpaka mwisho wa hii meeting utafahamu tips muhimu ambazo maybe unaweza ukazitumia kuweza kuretain watu katika biashara yako. Lakini pia kama uko tayari, take a note, chukua kalamu, kaa very attentive hapo, ikiwezekana niweka simu yako katika mode ambayo mtu akusumbui kabisa, and then be very attentive, usiwe distracted na kwenda kwenye notifications za Instagram na Facebook na WhatsApp. So kama you're joining this meeting, let's all be here ili tuweze tukapata nafasi ya kujifunza vitu vizuri ambavyo vitatusaidia kuweza kuijenga biashara yetu vizuri kabisa, okay? So kingine ambacho utakipata after this meeting, nitashare my story. I believe kwenye retention, safari yangu mimi imekuzwa au biashara yangu imekuwa vizuri pale nilipojifunza kuweza kuretain vizuri watu ambao nafanya nao katika biashara. So nitashare little bit of my background ili uelewe ni jinsi gani retention inaweza ikakufanya ukaweza ukajenga biashara kubwa, basi sio tu biashara kubwa, lakini a very strong and stable business. So I believe ukijifunza ukaelewa vizuri, this is gonna be an amazing amazing session kwako ili uweze kujifunza na kuelewa vitu vingi sana. So mimi kwa majina yangu mazuri kabisa naitwa Wilbard Mallya, nipo katika level ya manager kwenye biashara yetu ya Forever Living Products. Na first of all, kabla sijafika mbali, mi nitaanza na kushare a bit of my story, safari yangu ilianzaje, lakini si share safari yangu kwa wewe kunifahamu mimi ni nani, but nataka ni share safari yangu ili ukafahamu namna gani unaweza ukairelate hii safari na retention, yani keeping people katika biashara yako, yani kuwafanya watu wabaki kwenye biashara yako, waendelee kufanya biashara, wale watu ambao unawarecruit na downlines wao na watu wao na prospects wengine wote waendelee kupenda kuwa kwenye biashara na sio tu kujoin alafu wanakuta vile ambavyo waliambiwa watavikuta katika biashara havipo, and then wakaacha biashara. Okay, so safari yangu mimi ina relate vizuri sana na one of the core elements ambayo tunayo katika biashara yetu inaitwa retention. Okay, so mimi nilianza biashara 2014. Okay, nilianza biashara 2014, mara yangu ya kwanza kushirikishwa Forever. I remember nilishirikishwa na rafiki yangu wa chuo ambaye alikuwa anaitwa Yekonia Baliendeza, mpaka sasa hivi anaitwa Yekonia, nimetumia alikuwa anaitwa bado anaitwa Yekonia Baliendeza, na ni rafiki yangu mzuri sana na ni mtu ambaye mimi namshukuru sana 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 sana. Kuna mtu anasema slide hazisomeki, ni kweli? Mtu ambaye amejoin, I hope slide zinaonekana. Okay. Sawa, I think kwa sababu font niliyotumia maandishi ni madogo kidogo, poleni kwa hilo, and maybe sijui nafanyaje, lakini anyway tuendelee, tuta find a way ya kuweza kuishare hii presentation hapa ili watu wakapate kuielewa au vizuri, lakini cha msingi nisikilize. Okay, cha msingi nisikilize. Ngoja niangalie hapa.
Okay. Maybe inaweza ikawa ni network. Mtu anasema slide hazisomeki. Okay. Okay, naomba mnipe dakika kama mbili tu, usiondoke kwenye hii meeting. Just 2 minutes niweze kubadilisha kitu kidogo hapa ili tuweze kuona kama tunaweza tukapata nafasi ya kuziona vizuri kabisa hizi slide, kila mtu akapata nafasi ya kuona na kuelewa vizuri kabisa. Okay. Nitafanya kuongeza tu font kidogo and then I believe kila kitu kitakuwa sawa. Just few slides and then tuta proceed vizuri kabisa. Okay. Okay. Just few seconds, do not leave the meeting. Namalizia hapa and then I hope nitakuwa nimetatua tatizo kwa kiasi kidogo. Sina uhakika sana. Okay. Nahisi ni network kwenye upande wangu, kwa hiyo ndio maana view inashindwa kuonekana vizuri. I'm not so sure kama kuna chochote kimebadilika, eh? Okay. Hapo inaonekana hapo. I hope tuko poa kabisa. I hope sasa hivi inaonekana vizuri, clear, tuko poa. Okay, thank you so much. Yeah, teknolojia bana haiwezi kutupiga chenga. Siku zote naamini kitu ambacho hakipumui hakitakiwi kutushinda, au sio? Okay, sawa, we are back guys. Let me see kama nina share the right screen. Oh, perfect. Tupo vizuri kabisa. Okay, iko poa, iko poa. Thank you so much guys. So, as I was sharing with you, my journey with Forever started 2014 and that is when ambayo nilishirikishwa biashara na rafiki yangu nikiwa niko chuo mwaka wangu wa kwanza, na I remember safari yangu mimi na Forever ilienda vizuri sana, na kwa sababu nilikuwa na hamasa, nilikuwa na ninataka kufanikiwa, nilikuwa na ninataka kufika kule ambapo napahitaji, na nilikuwa nimeipenda sana biashara. Kwa hiyo nikapambana ndani ya miezi 3 kwenye biashara, basi nikaweza kufika level ya supervisor. Vipato vyangu vikaanza kuwa vizuri kabisa, nikaanza kutengeneza 700,000, 600,000, 800,000 sometimes, kama supervisor kutengeneza hivi vipato, kusema kweli, yani maisha yanakuwa mazuri kabisa. Najua kipindi hicho, lakini sasa hivi supervisor anapiga mpaka milioni 2 huko na kuendelea. Now then ndani ya miezi 9 toka nimeanza biashara nikafika level ambayo inaitwa assistant manager. Baada ya kufika assistant manager, business yangu ikawa bado ni nzuri, nikawa na hamasa kweli kweli, nikawa na watu wengi ambao wana join team yangu, na nilijikuta na timu ya vijana wengi, wengine ni wanafunzi, na ilinipa mimi hamasa sana ya kuweza kuijenga biashara. Lakini kwa sababu nilikuwa na furaha na ile excitement ambayo nilikuwa nayo, basi ilinifanya niendelee kuishare biashara, niendelee kuifanya biashara vizuri kabisa. So yote hii ilikuwa inanipa mimi hamasa ya kujenga Biashara. Ndani ya mwaka mmoja kwenye biashara nikafika level ya manager. Level ya manager, nilipofika level ya manager, kusema kweli maisha yalikuwa mazuri kweli kweli. Hiyo ilikuwa ndo naingia 2015. 2015 nafika level ya manager, maisha yalikuwa mazuri kabisa. Nakumbuka kiongozi wangu Kushe na Lightness, my uplines, walinipa incentive wakaniambia, "Wilbard, uki qualify level ya manager basi tutakupeleka Singapore." Kipindi hicho ilikuwa ni trip ya Dubai, lakini wakatu surprise na trip ya kwenda Singapore. Nakumbuka Global Rally ndio ilikuwa inafanyikia Singapore. Kwa hiyo it was an amazing amazing experience kusema kweli. So nilipofika level manager, nikapata hiyo excitement, vitu vikawa vinaendelea. Na nilipofika level manager, basi timu yangu ikaendelea kuwa na excitement zaidi, wakawa wanafanya zaidi, wakawa wanapenda zaidi ambacho wanakifanya, vitu vilikuwa vizuri kusema kweli. Ndani ya kuendelea kuifanya biashara, timu ikaendelea kuwa kubwa. Nakumbuka kuna miezi mpaka unafanya CC nyingi kabisa, zinafika mpaka 100 kwa mwezi, non manager CC. Kusema kweli maisha yalikuwa mazuri, lakini baada ya hapo nakumbuka hata watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi walikuwa na grow. Nilikuwa na masupervisors miguu tofauti ambayo walikuwa wanafanya CC 15 kwa mwezi, wengine wanagonga mpaka 20. To be honest, yani hapo lazima uone kabisa biashara inakuwa nzuri, biashara inakuwa tamu kabisa. So ile mimi ilinipa excitement, ilinipa hamasa ya kuendelea kuifanya biashara. Lakini pia unajua ukiwa unafanya hii biashara namna hiyo, ukiwa unajenga timu kubwa hivyo, definitely hata vipato viliongezeka. Nilikuwa natengeneza vipato vizuri, niko chuo mwaka wangu wa kwanza, lakini vipato ambavyo nilikuwa natengeneza vilikuwa vinafika mpaka milioni 4, milioni 4.5. Kwa hiyo obvious, yani maisha yalikuwa mazuri kweli kweli. Now sometimes kumbuka, ukiwa unafika hizi levels, timu yako ina grow, unajikuta unakuwa na watu wengi sana kwenye timu, unajikuta unakuwa una recruit watu wengi kwa sababu wanaona matokeo kutoka kwako, na maybe upo katika hii level kwenye biashara yako sasa hivi, na maybe upo katika hii level kwenye biashara yako, you're having a lot of people ambao wana join biashara, una watu wengi ambao wako kwenye timu yako wana excitement. Maybe upo katika kipindi ambacho una perform vizuri sana, everybody in your team ana ile excitement ya kuendelea kugrow katika biashara yake, and maybe hichi kitu kinaendelea, unatengeneza vipato vizuri sana. And one thing I can tell you, you have to be very careful kuhakikisha knowledge inabaki kwenye timu, kwa sababu ndugu zanguni, knowledge isipobaki kwenye team, definitely watu kwenye timu yako wataanza kuondoka. Na wakati naendelea kuijenga biashara, nilikuwa na enjoy vipato vizuri, income nzuri, timu inakuwa kubwa, then eventually nahisi kuna baadhi ya vitu nilikuwa sivifanyi kisahihi, meaning kwamba nilikuwa sio kwamba naijenga biashara in a wrong way, lakini nahisi nilikuwa bado sijawa kiongozi mzuri wa kujua namna gani ya kuikeep timu yangu, kwa sababu timu yangu ilikuwa inaongozwa na upline wangu. Upline wangu ndo alikuwa anafanya kila kitu, yani idea zote anakuja nazo upline, kila kitu namwachia upline. Kwa hiyo biashara yangu yani mara nyingi ilikuwa inaendeshwa na upline wangu, kwa sababu mimi ndo nilikuwa tunafuatana, timu yake ilikuwepo ni kubwa, mimi ni downline wake ndo, yani it was really amazing. Lakini kuna kitu kikaanza kuchange baada ya kwenda 2015, 15 mwishoni mwishoni, biashara yangu ikaanza kushuka. Baadhi ya watu ambao nilikuwa nao kwenye biashara wakaanza kuacha kidogo kidogo, nikaona kawaida zile CC zinatoka kwenye 100 zinakuja 80 pale, zinakuja CC, unakuta unafanya CC kama 70, mwezi unaofuata kila mwezi zinashuka. Unajua bado ukifanya CC 80 sio mbaya, bado unapata income nzuri, milioni 3 hapo ukosi. Ukifika CC 70 still bado sio mbaya. Zamani ukifanya hizo CC pesa ni nzuri kweli kweli, lakini kadri siku zinavyoenda nilianza kuona biashara trend yake ni kudrop, ikaanza kudrop kidogo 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 kidogo. 2016 yote, 2016 yote, biashara yangu kila mwezi ilikuwa ina drop. Yani kama mwezi huu nitafanya CC 50, basi uhakika mwezi ujao nitafanya CC 40, uhakika mwezi ujao nitafanya CC 35, uhakika mwezi ujao zitashuka, zitashuka, zitashuka. Kwa hiyo nilivyoona ile trend inaendelea, nikaanza kuogopa, nikaanza kusema aisee, mbona kama biashara yangu inafeli, mbona kama biashara yangu inashuka. Then 2017 nika face adversity in my business. Everything ambacho nilikuwa nakijua katika biashara yangu kikaanza kuporomoka. Vile vitu vyote vizuri ambavyo nilikuwa navifahamu, challenges zikawa zinakuja nyingi, downlines wangu wakaanza kuquit biashara. Nikawa najiuliza ni kwa nini watu wanaacha biashara, ni kwa nini watu hawafanyi biashara, kwa nini everybody is leaving the team? And then nikaja nikakumbuka Kwamba kuna kitu ambacho maybe sijakifanya bado kwenye timu yangu, ndio maana baadhi ya watu wanaacha biashara. Yes, 2017 naelewa kuna kaupepo kalipita, lakini hiyo haijalishi bado, haijalishi kwa sababu it doesn't matter. Wanasema it doesn't matter upepo na, yani wanasema it doesn't matter, what matters ni kwamba wewe umeelekeza wapi ile boti lako. Wakati upepo unavuma, cha msingi ni wewe unaelekezea wapi boti lako. Kama unaelekezea kule ambapo upepo unavuma, definitely utapelekwa kule ambapo upepo unavuma. So mimi kipindi hicho biashara ikaanza kudrop kidogo kidogo, nikaanza kupata mashaka, watu ambao nilikuwa nawategemea kama key leaders katika timu yangu eventually wakaanza kuquit. Wale marafiki zangu ambao unajua walikuwa ni wakaribu, walikuwa sio tena wafanyabiashara, walikuwa ni friends, wenyewe wakaanza kuquit biashara. Wale watu wangu wa karibu wakaanza kuni advise bana, I said bro, biashara ina quit, biashara inakufa, I think you should start getting something else, anza kutafuta kitu kingine. Basi everybody kwenye timu yangu, most of the people wakaanza kuquit. Nikafika a point I was the only one left kwenye biashara. Nikisema only one left kwenye biashara, yani maana yake ile recruitment yote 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 ambayo ilikuwa imetokea katika organization yangu, every single person akaondoka katika biashara. And that is the moment nilikaa chini nikaanza kusema there is something I should do. Kuna kitu kipya inabidi nianze kukifanya. Je, swali ni kwamba na mimi natakiwa ni quit niende kufanya kitu kingine kama watu wangu wengine, kama marafiki zangu wengine, au na mimi natakiwa nitafute another option? The only Saidi hapo anasema ni kufiwa. Yes, unafiwa. Nilifiwa na watu wote katika timu yangu. So the only option was not to quit. Nilijua kabisa nikiquit biashara itabidi nirudi nyumbani kwa wazazi. Nikakae, kipindi niko chuo nilikuwa nakaa kwa bibi. Nirudi kwa bibi na niliondoka kwa mbwembwe sana kwa bibi, nikamwambia bibi, nimekuwa naenda kupanga sehemu yangu mwenyewe. Sasa hivi tena biashara imekuwa ngumu, nirudi tena kwa bibi. That was really really bad. Nikasema haitawezekana. Basi nikasema basi nisirudi kwa bibi, nirudi kwa mama nyumbani Arusha. Lakini nikasema mama ni kati ya watu ambao yani she's proud of me huko nje. She's proud kwamba mtoto wake anafanya vizuri, mtoto wake anajitegemea na anawaambia marafiki zake kwamba mtoto wake anafanya biashara. She's so proud of me. Leo hii nikirudi nyumbani nitaenda kumwambia kitu gani? Nitaenda kumwambia mama nimeshindwa, nitaenda kumwambia mama nimefeli. So kwangu ile vyote nikasema hapana, haiwezekani. So ikabidi nitafute another alternative. 2018 nikaanza kurebuild my business upya kabisa. 2018 nikaanza kurebuild my business upya kabisa. That is when nikaanza kukaa chini nikaangalia ni vitu gani ambavyo nilikuwa sivifanyi right ambavyo vikafanya watu kwenye timu yangu wakaondoka. Kumbuka sio kwamba ni mimi ndo biashara mbaya, ni watu kwenye timu yangu, vipi ambavyo nilikuwa sivifanyi vikawafanya watu kwenye timu yangu wakaondoka. And that is the moment nilikaa chini nikarealize kitu kimoja. Nilikuwa sijajifunza namna gani ya kuweza kuequip timu yangu waweze kutengeneza pesa. I can tell you for sure, tumekuja kwenye hii biashara kutengeneza pesa. Kama hupo hapa kwenye hii biashara na hautengenezi pesa, it's just a matter of time utajikuta umequit hii biashara. It's just a matter of time utajikuta umeacha biashara na kwenda kufanya kitu kingine, kwa sababu biashara haita make sense kwako. Biashara ni kutengeneza pesa. So haikuwa tu about kutengeneza pesa, nika realize kwa sababu niliona kuna baadhi ya watu wanakaa kwenye biashara muda mrefu hawatengenezi hela nyingi sana, lakini bado wapo kwenye biashara. So nikataka kujua ni nini ambacho kinafanyika, and then from there sasa nikaanza kustudy vitu gani ambavyo nilikuwa nafanya kama mistake, nikaanza kustudy vitu gani ambavyo vitawasaidia watu kubaki kwenye timu yangu. And my brothers and sisters, vitu ambavyo nilikuwa navifanya ndo vimeweza kujenga timu yangu ikafika mpaka hapa nilipo. Everybody ambao unamuona kwenye team, I have a big huge organization ya vijana ambao mimi I'm so proud of having them in my team, The Victorious. Hawa wote unaoona, hakuna hata mmoja ambaye alikuwepo before 2018. Everybody you see in my business right now, wote walikuja after 2018. So kama my brothers and sisters huko hapo umejoin biashara 2018 kuja huku na bado wewe ni assistant supervisor, bado wewe ni supervisor, just know kwamba you can turn your business around and rebuild it and fika to the levels ambazo kweli unazihitaji. Na the only thing To build biashara kubwa kiasi hicho is only by making sure those people who have joined your team wamebakia katika biashara yako. Wale watu ambao tayari wapo katika biashara yako wapo, maana yake wanaendelea kuwepo, wanaendelea kufanya. That is the only way biashara yako ita grow, ita persist, itafika kule sehemu. Tunajua mfano wa tenga. Ukichukua tenga, kwa Kiswahili sijui tunahitaji ni kama bucket. Chukua bucket ambayo au basket, let's say basket, yes. Basket is a good example. Take a basket, alafu iwe of course imetoboka toboka, alafu nenda bombani, kinga ile basket maji. Tena iwe na matobo mengi mengi sana. Kinga maji. I can tell you for sure utajikuta umebaki sehemu moja muda mrefu sana, ile basket haitajaa. Why basket haitajaa? Kwa sababu most of the times utajikuta watu wanaoingia kwenye timu yako wanafanana na wale wanaotoka. Yaani unakuwa unatengeneza kama chujio fulani, tena hata sio chujio, ni pipe. Unawapa watu, umewaelekezea kwenye pipe kwamba unaingia hapa unatokea huku, unaingia hapa unatokea huku. Lakini what you need to do is kutafuta njia za kuweza kuhakikisha yule anayeingia basi anabaki kwenye biashara muda mrefu. Najua huwezi ukamkeep everybody katika biashara yako, huwezi ukamfanya kila mtu akabaki kwenye biashara yako. Don't quote me wrong, my brothers and sisters, don't quote me wrong. There are people ambao watabaki, there are people ambao wataondoka, and you cannot change that. Kuna watu ambao they will always be in the business na kuna watu ambao they'll come and leave. Kuna watu watakuja ili tu wakupeleke cheo fulani. Wapo hao watu walikujaga wakajoin kwa 2cc ili umalize 4cc, ili umalize supervisor, and then leo hawapo kabisa. Kuna watu walikuja wakajoin biashara yako ili uweze kufika level fulani, hata bidhaa hawakuchukuaga kabisa. Wapo hao watu. Kwa hiyo usiumie moyo kama ukiwaona watu wanaondoka katika biashara yako. Not everybody, it is sad. And it is really sad to know this, lakini ni ukweli. Not everybody will stay in your team, atabaki forever. Some of them will stay, some of them utapambana nao, utawaambia baki, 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 but there are people that will leave. So hao haina shida. But what you're supposed to do is to make sure you keeping the most number of people in your team. Do the things ambavyo vitakusaidia ku keep the most number of people in your business. Yaani wewe kama ni mtu akiingia anatoka, basi wewe fanyia paka waingie watu watano, mmoja ndo anatoka. Paka waingie watu sita, mmoja ndo anatoka. Paka ingie watu 10, wawili ndo anatoka. Sio anaingia mtu mmoja, watu watatu wanatoka. Ushanielewa? Kwa hiyo you make sure you do the things ambavyo vitafanya kuweza kuretain watu katika biashara yako. And one secret I can tell you, the biggest secret I can tell you ni kwamba retention ndio itakusaidia kuweza kuwa keep watu in your business. Retention maana yake ni nini? Kama mara yako ya kwanza kusikia neno retention, retention maana yake ni nini? Retention is pretty much anyone who orders biashara au bidhaa kwenye biashara yako ambaye sio mtu mpya. Hiyo ndo maana ya retention. Kumbuka tuongelee retention, mtu aingie kwenye biashara akae na asifanye order. Umesema I'm successful because I've retained people. No, no, no. Bado huja retain watu. You will only be successful kama wale ambao unawaweka, wale ambao wanabaki katika biashara yako kweli wanabaki. You only say kwamba nime retain watu kwa sababu endapo pale wale watu ambao wanabaki wanafanya order kweli. So retention is not the number of people who are just in your business, just in your system. Retention is the number of people who orders product for the second time, for the third time, after wamesha order for the first time. Sawa sawa. Kwa hiyo that is the meaning of retention. The number of repeat orders coming through your downlines au your team. Simply ni kuwafanya watu wabaki katika organization yako. Na retention ni kati ya element muhimu sana katika zile zinazoitwa Forever Core. Tunazifahamu kuna Forever Core 4. Forever Core zipo nne, zile element nne. Ya kwanza tunafahamu recruitment, and then inakuja retention, and then inakuja development, and then productivity. Zote hizo ni muhimu sana, but when you retain people itakusaidia sana to keep your business. Ukiwa retain watu watagrow, Ukiwa retain watu watakuwa productive. Ukiwa retain watu kwenye biashara yako, utaona sasa jinsi gani unapata ile accumulative result, and which is something really good. And this is something ambacho nilikifanya kipindi fulani hapo nyuma, and that's why maybe I have the business ambayo ninayo leo. And I'll share with you some few tips ambazo zitakusaidia wewe kuweza ku make sure una retain some few people katika timu yako. So recruitment na retention ni sawa na mapacha wawili. Recruitment na retention hawa ni mapacha wawili. Namaanisha nini nikisema mapacha wawili? Namaanisha kwamba ni lazima uhakikishe una recruit watu kwanza katika timu yako, ndipo unaenda sasa kuwa retain wale watu. You cannot keep something that you don't have. You need to have these people first and then keep them in your business. So number one, guys, number one, twende kwanza tuka recruit watu. Now, not even only recruit, but recruit massively. Nikisema twende tuka recruit, namaanisha not only recruiting, but recruiting massively. So make sure you recruit massively. Sawa sawa. So if you recruit massively, itakuwa rahisi sana ku make sure nina watu wengi ambao wamejoin biashara. Sasa wanawatrain na wacoach hawa watu ili waweze kugrow na wajenge biashara kubwa. Lakini for your business to soar, jamani, tukiongelea kusoar, Eagles ndo anasoar. Tukiongelea kusoar, maana yake ni biashara inapaa, inaenda angani kabisa. So for your business to soar, recruitment na retentions should happen simultaneous. Okay? Recruitment na retention should happen hivi, yani inabidi ziende sambamba. Sawa sawa. Every time unavyo recruit, do the things ambavyo vitawafanya watu waweze kuretain, kubaki katika biashara yako. Every time unapo recruit, fanya vile vitu ambavyo vitawafanya watu waendelee kubaki katika biashara yako. So this is very important kwako unavyoendelea kufanya biashara ili ugrow watu katika timu yako. Now, wangapi ambao wameshaanzaga biashara au wapo katika biashara and then they've had people join the team and at the same time others are living in the business? And this is something ambacho hatuwezi kukiavoid mimi na wewe. This is something ambacho kipo katika biashara yetu. You will always face hivi vitu katika biashara yetu. So ni muhimu sana kufahamu ni vitu ambavyo vipo, ni vitu vya kawaida. So watu watakuja, lakini pia eventually kuna watu wataondoka, but you can change that, my brothers and sisters. You can change it. Unaweza ukaibadilisha kabisa. Watu ambao wamejoin your team, watu ambao wamejoin your business wanaweza wakabaki katika hii biashara. Kumbuka, walijoin kwa sababu walikuwa na imani watafanikiwa, na wewe ukiwepo katika business una uhakika kabisa watu wako wataweza kugrow na kuweza kufika mbali na kuweza kuachieve vitu vikubwa kabisa. One of an amazing mentor, network marketing mentor ambao amewamentor so many people, alisema, anaitwa Eric Worre, the writer of a famous book kinaitwa Go Pro. Eric Worre alishare akasema, "In my first 3 years of network marketing, nilibuild na kurebuild my team 7 times." 7 times. Yani ndani ya miaka yake 3 kwenye biashara alibuild na kurebuild biashara yake mara 7. Meaning kwamba alijenga biashara ikafika level fulani ikafa, aka rebuild upya tena ikafa, akajenga upya tena ikafa, akajenga upya tena ikafa, 7 times. That is one of the professional network marketer, mtu ambaye anafanya network marketing vizuri kabisa, ana coach so many people, one of the very successful mentor wa network marketing industry huko nje, Eric Worre. Lakini pia msemo mwingine alishare the late Gabisile Mbatha. The late Gabisile Mbatha, she was one of the top leader, top distributor wa Africa. Alisema the team ambayo itakupeleka wewe manager sio timu ambayo itakupeleka to the next level. The team ambayo itakupeleka manager inaweza isiwe the team, inaweza isiwe the same team ambayo itakupeleka the next level. Hii anatu encourage kwamba every time ukijenga biashara ikakufikisha level fulani, usirelax ukanyoosha mikono ukakunja na nne. Usirelax ukasema bana isee, mimi nimefika hii level, hii timu yangu itanifikisha to this level. Trust me, pambana, work hard, recruit more people, kwa sababu you never know what can happen. Timu ambayo mimi imenipeleka manager, I can tell you, sio timu ambayo itanifanya niwe eagle manager.
Timu ambayo imenipeleka manager, I can tell you for sure, sio timu ambayo itanifanya niitwe senior manager, soaring manager, sapphire manager. Definitely is the whole new team. So wewe unahitaji kuendelea kugrow kwenye biashara yako na kufika mbali zaidi, kwa sababu you know utafika mbali. So I wanna know, are you guys ready kufahamu the few tips ambazo nitaenda kushare na nyie zitawasaidia kuweza kufika kwenye level ambayo itakusaidia kuweza kuretain watu wengi? Naomba nione vimoto au oh yes, nione oh yes za kutosha hapo kwenye chat, nione kama ninaongea mwenyewe au naongea na group la watu ambao wanataka kuretain a lot of people. Oh yes, naona a lot of yes. This is amazing. Now, number one thing, cha kwanza cha kukifanya ukiwa unafanya retention. Now these few things ambavyo nitaenda kushare na nyie ni vitu ambavyo vitakusaidia your business to soar like an eagle. Andika kwenye chat hapo chini, soar like an eagle, soar like an eagle. Vitu ambavyo nitaenda kushare na wewe vitakusaidia kwanza basically kukusaidia kuweza kugrow your business, kukusaidia kuweza kugrow as a leader, ambayo ni one of the very important aspect ya kuretain watu katika biashara yako. Sio tu kuweka kurecruit watu na kufanyaje, hapana. Yourself growing as a leader ni kitu ambacho kitakusaidia kuweza kugrow sana na kufika katika levels ambazo maybe you can never think about. Sawa sawa. Number one element ni yourself. And number two element, it is your team. The two things ambavyo unatakiwa uvifanyie kazi ili uweze kugrow ni hivi vitu viwili. Kitu cha kwanza, wewe work on yourself. Kitu cha pili, work on your team. Na mimi nitaenda kuzichambua hapa kidogo, few things and few tips ambazo mimi personally nilizitumia na share vitu ambavyo mimi nilivitumia, lakini pia vitu ambavyo vilinisaidia na vimewasaidia watu wengine pia, ambavyo maybe utaenda kuviapply na wewe vitakusaidia. The first one, working on yourself. Tukiongelea working on yourself, cha kwanza kabisa, remember watu wanakujoin wewe. Remember watu wanakujoin wewe. So every time be real. Sawa sawa. Be real kwenye hii biashara. Be real, be you, kuwa mkweli, kuwa mtu wa kweli. Don't live someone else life. Usiishi maisha ya mtu mwingine, ishi maisha yako mwenyewe. Sawa sawa. Ishi maisha yako mwenyewe. So be you. My brothers and sisters, people are attracted to us, not the business. People join you, they don't join forever. Watu hawajoin forever, wanakujoin wewe. So if you improve yourself, if you become best, if you become better, if you become the best version of yourself, maana yake watu watapenda kukujoin. Sasa na ukiwa real, ukiwa mwenyewe, ukiwa ukopye uishi maisha ya watu wengine ambayo ni ya uongo, I am telling you, most people watajoin, then watakuja kurealize kumbe huyu mtu hayuko hivi, and then they leave. Retention umeipoteza hapo. So cha kwanza, working on yourself, make sure you are real. You be yourself, be who you are. Kama unaweza kuimprove, improve, but always be yourself. Usiishi na kukopi maisha ya mtu mwingine. Usiishi kama kiongozi fulani anavyoishi. Usipretend kufanana. Kuna watu wanaongea kama kiongozi fulani, kuna mtu anavaa kama kiongozi fulani, kuna mtu hadi yani anavyofundisha, anafundisha kama kiongozi fulani. Yes, it's okay to be inspired, lakini kuna yule mtu unaona kabisa anamkopi. Yani akisimama akiongea unaona kabisa huyu jamaa anaongea kama mtu fulani, huyu jamaa ana act kama mtu fulani. So do not be somebody else, but be yourself. Be the best version of yourself. Hata kwenye mitandao ya kijamii, always be real. Usiishi a life ambayo it is fake on social media, kwa sababu tunapata prospect wetu wengi sana katika social media. So if your social media friends wakikuona una ball na nini, lakini kumbe deep down maisha yako ni fake, deep down maisha yako ni ya uongo, then definitely wataona ah, huyu anatudanganya, ili wanasema Waswahili wanasema anatuchota. And then watakuja kujoin biashara, yes, kwa sababu wamekuwa inspired na your social media lifestyle. Watakuja watajoin biashara, but the moment wamejoin biashara watarealize kwamba ah, kumbe huyu hapa kile tunachokiona kwenye social media sio cha kweli. And then eventually utaanza kuona watu wanaondoka kwenye timu yako. Watu wakianza kuondoka kwenye timu yako, then retention inapotea kidogo kidogo. Ulitegemea uwakeep hawa watu, lakini kwa sababu uliwadanganya, walimjoin mtu ambaye sio, in the end of the day wataacha biashara, wataquit biashara, because people don't join forever, but they join you. Sawa sawa. Always be honest katika hii biashara. Kitu cha tatu, Always be honest katika hii biashara. This is not a get rich quick scheme, guys. Hii sio biashara ya kupata hela chap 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 chap. So whenever una share information huko nje, kuwa mkweli. This is a get rich in time with hard work, persistence, perseverance and consistency. So ukiwa unamshirikisha mtu hii biashara ili ajoin biashara yako, usimdanganye. Usimwambie bro, ukianza biashara I'm telling you ndani ya wiki utakuwa unapiga milioni 3, milioni 4. Usijoin biashara ukamwambia mimi nakwambia ukianza wewe ulivyo hivyo unaongea, ndani ya wiki najua utakuwa ushaingiza watu sio chini ya 50. No, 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 no. Usimwambie mtu hivyo, usimwambie mtu uongo ili akajoin biashara. Remember, ukimwambia mtu uongo ili ajoin biashara, itafika point atajoin kwenye biashara kwa sababu ya uongo wako. Akija kwenye biashara ata realize kumbe nilidanganywa, vile vitu ni vya uongo, and then hawa watu wataondoka. You don't expect kama utajenga retention pale. Utakuwa umefanya recruitment, yes, but retention utakuwa hujafanya. So remember, hivi vitu viwili vinaendana. You recruit people and then you retain these people in your business. So it is very important to make sure kwamba you keep your people in the team, you keep your people in the business, and you be honest kwenye kile ambacho unakifanya. So work on yourself wewe mwenyewe, sawa sawa. Lakini siku zote be enthusiastic leader, sawa sawa. Always be on fire, always be excited. Ukiwa unafanya hii biashara, be excited, kuwa na passion na kitu ambacho unakifanyia kazi, kwa sababu the moment unakuwa na passion, unaweka passion, a lot of people wanakuwa na excitement. Kama viongozi wakikuona, watu wakiingia kwenye biashara wanakukuta na energy. Every time ukiongea na mtu unaongea na energy. I can tell you most people watakuwa attracted to you. Hao watu ambao wanakuwa attracted to you, maana yake wata join your business. But guess what? Wakijoin your business and always energy yako ikogo kule juu kwenye roof, these people will stay, kwa sababu wanajua I said nikikaa na kiongozi Wilbard, nitakuwa fired up. Nikikaa na kiongozi fulani, nitakuwa fired up. Nikikaa na kiongozi fulani nitakuwa yani kama najihisi niko down, ngoja nikakae na kiongozi fulani because najua nikikaa naye lazima yani energy yangu itarudi. So always to keep people in your team, to keep your downlines, hakikisha unakuwa kiongozi ambaye una enthusiasm ya kutosha, una ile hamasa, una ule upendo, unakuwa mtu ambaye una excitement all the time, hata kama things are tough, hata kama mambo ni magumu, hata kama you're facing a lot of challenges, always make sure you wear that face, smile. We're not faking, but you don't want kusambaza negative energy kwa watu. You don't want kusambaza taarifa mbaya, habari mbaya, ile energy. Hutaki watu wakikuona waseme hapa balaa, nataka nihame niende nikakae sehemu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu umeona huyo kiongozi ameingia. Sasa hivi hapa tutaanza kuambiana hivi, kuambiana hivi, kuambiana hivi. So don't be a leader like that. And when I say a leader, simaanishi manager. Nikisema leader simaanishi sijui senior manager, soaring manager. No, no, no. Nikisema leader namaanisha wewe hapa. Nikisema leader namaanisha sisi wote. Nikisema leader namaanisha as an assistant supervisor, as a preferred customer, you are leading yourself. Wewe ni kiongozi. As a supervisor, you are leading people. As an assistant supervisor, you are leading people. Assistant managers, manager, all of us are leaders. We are either leading people or we are leading ourselves. So it is important to make sure kwamba ile energy unakuwa nayo all the time. Na unajua ikiwa habit, most of the times hautajikuta hata hivyo vile vi negativity vikija kwako vitakuchukua kirahisi. Kwa hiyo it is important kuwa a leader mwenye enthusiasm kwa sababu itasambaa. Enthusiastic na hiyo fire, it is something contagious. Kwa hiyo itasambaa, itaendelea kuingia kwa watu wengine in your team, and all these people watataka tu kuwa around wewe, hata kama challenges wanapitia, lakini whenever you are around they're happy, they're excited, kwa sababu they know you are always on fire, you are always excited about kitu unachokifanya. So this is something ambacho mimi nilikibadilisha mapema, nikasema I want my team, my people, nikikaa nao around wa feel that excitement, wa feel that energy, wasije wakaniona nimenuna eti nimekaa na majonzi. Hapana. Always whenever you meet me with my team, you find me tunacheka, tuna enjoy and all that. Why is that? Kwa sababu I know I want hawa watu wapate ile good energy, wapate ile vibe nzuri, ili wakati na share nao biashara, wakati naendelea kukaa nao, hata kama wanapitia changamoto katika biashara, basi waendelee kupambana, waendelee kuona kabisa things are possible cause kiongozi wetu yuko na energy, na that means tunapata ile energy. Wewe ndo utakuwa unagawia chaja. Sasa imagine wewe ndo unanyonya chaja kutoka kwao. You don't want kuwa kiongozi wa namna hiyo. So work on yourself ili uweze kukeep watu katika timu yako. Another thing ambacho that is very important, hakikisha you are a leader ambaye ni positive. Always be a leader with positive attitude. Guys, kuna watu wameacha biashara kwa sababu ya viongozi wao. A sad truth. Kuna watu wameacha biashara kwa sababu ya uplines wao. Wachache, sidhani kama itatokea mtu anaacha biashara kwa sababu ya downline wake, lakini most of the people, kuna watu wanaacha biashara just kwa sababu ya kiongozi. Remember, huyu mtu amejoin business, you are a nice person, ukamshirikisha vizuri, akajoin biashara and they excited, they are all happy, but this person akaacha biashara just kwa sababu ya negative energy yako. Every time ukiwa around wewe unalalamika nao tu, sio vizuri. Every time ukikaa nao wewe ni mtu ambaye you are so negative, unatoa negative information. Do not be a leader ambaye unasambaza information mbaya about somebody else, about your business, about your team, about a cross line kwa downlines wengine, kwa watu in your team. Do not be such kind of a leader. Always be a leader with a positive attitude. A leader ambaye ni positive, ana positive attitude, always ana think about how to solve problems. Leader ambaye yuko positive siku zote, C9 zikiisha hamwambii alalamiki, aseme bana biashara imekuwa ngumu, Light Ultra hakuna, sasa tunafanyaje? Hapana. A leader ambaye smart atatafuta namna kwanza, akishasikia C9 zinakaribia kuisha, atawaambia team, guys, sasa C9 zinaisha, it's about time tukawaambia wateja wetu kwamba C9 zinakaribia kuisha, kwa hiyo wanunue mapema mapema. Ushanielewa? Kwa wanabadilisha some of the negativity into a positivity. A positive leader lazima atawakeep watu kwenye biashara yake. A negative leader anachase away watu katika biashara yake. So you make sure you are a positive leader with a positive attitude. Hiyo itakusaidia to keep people in your business. Be a leader ambaye you are a problem solver. You are a problem solver. Be a leader ambaye unatatua changamoto. Whenever there's a challenge in your business, be the first person kuanza kutafuta solution za hizo changamoto and not be the first person kuanza kulalamika about hizo challenges. That way una uhakika kuweza kuijenga biashara kubwa na kuhakikisha you're keeping people in your business, na itakusaidia kuweza kugrow vizuri kabisa. Lakini respect everyone. Work on yourself, guys. Respect everyone in your team. Nikisema respect everyone namaanisha be as humble as possible. Whether ni achiever huyu mtu mheshimu, whether sio achiever mheshimu, whether ni mtu mdogo sana kwako mheshimu, whether ni mtu mzima mheshimu. If you bring respect in your team, ukaleta ukasambaza respect in your team, I am telling you, watu watataka kuwa na wewe, watu watataka kufanya kazi na wewe, watu watataka kukujoin na wataendelea kukaa na wewe kwa sababu unawaheshimu. I am telling you for sure, watu ukiwa unawaheshimu in your team, they will also respect you and you'll find your respect inaendelea kusambaa in your business. So respect everyone katika timu yako. Usim treat downline as downline. Actually, as a matter of fact, nakumbuka kuna mwaka tuliambiwa tusiwaite downlines downlines. Usimrefer downline wako kama downline, mrefer downline wako kama success line, right? Usimuite downline. The moment umetaja neno downline, tayari unamweka chini, umeshanielewa? Yes, ni terminology ambayo ipo, lakini mentality anza kuiwaza, kuibadilisha kichwani kwako. Mimi nikiwa na msave mtu yoyote in my team, najua yupo chini ya mtu labda yuko chini ya timu yangu au downlines wa downlines huko, sisave namba yake, labda nikaandika Anet Mali afu nikaandika labda ni downline wa fulani. Hapana, naandika labda nitasave Anet Mali afu chini pale nitaandika success line wa Amideus Didas. So I don't, you know, nimeshajiwekea hiyo mentality kwamba sitawaita downlines kama downlines, but nitawaita success line. Hiyo ni mentality, naanza kuwapa that kind of respect. Whether ni mtu ana achieve in your business sana, Kuna watu ambao wakiachieve ndo wanapewa respect. So don't be that kind of a leader. Do not respect watu kwenye timu yako kisa wanaleta CC. Respect everybody kwenye timu yako, whether mtu analeta CC, mtu aleti CC. As long as ukimwona mtu anakomaa, anapambana na activity, mrespect, mpe heshima yake kama kawaida. Hata siku moja usimdharau, hata siku moja usimtreat kitofauti. Treat everybody in your team equally. Kuna watu tuna join nao biashara wametuzidi umri. Yes, tunawaheshimu kama baba zetu, mama zetu, wakubwa zetu, kaka zetu, dada zetu. Lakini kuna watu wana join biashara ni wadogo zako, umewapita umri miaka 5, umewapita umri miaka 6, 7, 10 maybe, usije ukamtreat kama ni dogo. Usimtreat huyu mtu dogo. Mimi sipendi sana hilo neno mtu kuniita dogo. Dogo vipi? Silipendi sana. So imagine calling somebody in your team, oya dogo vipi, dogo vipi? But in the end of the day, treat them as leaders. Mimi everybody in my team, I treat them kama viongozi. Treat them kama viongozi, I treat them equally. Ndio maana you find the way tukikaa, tunakaa yani normally kabisa, tunaishi kama familia. It's because respect ambao utaiweka kwenye timu yako, na wao ndo watu ambao watakurespect pia, wataweka the same respect. And guess what? Ukifanya hivyo utawa retain watu kwenye biashara yako na watu watabaki kwenye biashara yako. Cha mwisho kingine hapo kwenye upande kingine ambacho kinafuata, make sure unakuwa na work ethics na integrity. Kuna watu wanaacha biashara, kuna watu wataacha biashara kama usipokuwa na good work ethics, kama usipokuwa na integrity kwenye biashara yako. Kuna watu walifika level za juu zaidi, lakini kwa sababu wakuzifanya na wakaacha, lakini kwa sababu hawajafanya biashara with integrity. Nikisema integrity namaanisha doing the right things, kufanya vitu ambavyo ni sahihi kwenye biashara. Usifanye biashara kwa manufaa ya kumfaidisha, ya kujifaidisha wewe. Usimlubuni downline, success line kwa manufaa ya kujifaidisha wewe hapo. Usimwambie your success line kwamba ise nunua CC 20 ili uweze kumaliza manager. Akakwambia sina hiyo pesa ya kununua CC 20, kumbe lengo lako sio yeye kumaliza tu manager, lengo lako ni wewe upate zile CC. Ukamwambia nenda kakope kabisa, vitu kama hivyo havitakiwi kwenye biashara yetu. You do biashara with integrity. Ndugu zanguni, mafanikio hayakimbiliwi. Vyeo kwenye Forever havikimbiliwi. Mtu ataacha biashara, atajikuta ameacha biashara kama utakuwa unakimbilia cheo. Kama potential ya kugrow ipo, itumie vizuri sana. Usiseme kwamba eti oh, hapana sitaki kukimbilia cheo. Utajikuta unabaki sehemu moja. Don't quote me wrong. Kama potential ya kugrow kwenye biashara ipo, itumieni. Mkiweza kupush, push vizuri kabisa, lakini push in the right way. Push mtu yote asiumie. Usimuumize success line. Kama ni upline unataka hiyo achievement ya downline wako sana, then usimuumize yeye, umia wewe hapo. Sawa sawa. Kwa wewe ndo huo umeumia zaidi kama ni financially kuliko your success line. Sawa sawa. So hiyo ni kitu cha muhimu sana. And when you do your business with that work ethics na integrity, I can tell you everybody atabaki kwenye biashara. Watu watakaa kwenye biashara, watagrow vizuri kwenye biashara. CC zitakujaga tu ndugu zanguni. CC zinakuja. Lazima tuzifanyie kazi, lazima tuzipambanie vizuri sana, lakini we have to understand CC zitakuja. Ukifanya kazi vizuri kwa jitihada zote, definitely CC zitakuja. Mwishoni kabisa, always be humble, my brothers and sisters. This is you working on yourself. Always be humble. Ukifanikiwa hata siku moja usije ukaleta dharau. Ukifanikiwa wanasema pata pesa tujue tabia yako ni ipi. Ukianza kufanikiwa kwenye biashara usije ukakaa ukamdharau mtu yoyote. When you achieve in levels, do not ever leta dharau kwenye hii biashara. Respect every single person in your business. Be humble. Whether wewe ni senior manager, soaring manager, sapphire manager, eagle manager, don't ever respect a person ambaye ni assistant supervisor. Don't ever respect a person ambaye yupo katika level ya preferred customer. Do not disrespect a person ambaye hajafika to that. Respect everybody. Hiyo itakusaidia kuweza kugrow na kufika mbali zaidi. Ni muhimu sana kwa sababu I've seen watu ambao labda mtu anakuwa disrespected, ana feel disrespect kwenye biashara yake, and this person feels like, ah, I don't belong in this team. I don't feel like being part of this team because these people don't respect me.
These people don't take me kama mtu sahihi. These people don't really take me katika the way nilivyokuwa nataka kuwa taken for. Okay? So you make sure you respect everybody and be humble. When you're humble, I am telling you, you will always fikia katika mafanikio ambayo yani yatakusaidia uweze kuachieve vikubwa kabisa. Sawa sawa. Sasa those are the few secrets ambazo nilikuwa nakwambia zitakusaidia kuweza kuretain watu. Remember, wengi wanadhani kuwa retain watu kwenye biashara yetu it's about kufanya nao kazi kwenye team. Hapana, it's about pia wewe kujifanyia kazi. Sawa sawa. So number one, let's make sure we work on ourselves. Sawa, eh? Tukae chini kila mtu tujitazame, tujiangalie, hivi ninavyo treat my team, nikiwa treated that way nitafurahi? Kama unaona kuna kasoro, anza kubadilisha and then grow. Now after umeshajicheck mimi nipoje, after umeshajitreat wewe, umeshajiangalia, umeshajievaluate, umesema okay, now these are the criteria. Now kama ukiweza kuscreenshot hii slide ya mwisho, make sure una screenshot, ukae ujicheck, ujievaluate every day. Je, mimi niko sawa hapa? Niko sawa hapa? Unaendelea kujikumbusha every single day, and I'm telling you it's just a matter of time. Tutakubeba pale kwenye success day hivi tukikucelebrate kwa sababu umeweza kuretain timu yako vizuri, kwa sababu you became an amazing leader. Tukisemaga an amazing leader, and maybe these are the characters of an amazing leaders. Okay, now tunaenda kwenye part ya pili guys. Tunaenda kwenye part ya pili, na part ya pili ni part ya timu yako sasa. Sawa sawa, tumeshajifanyia kazi sisi wenyewe, nao tunaenda kufanyia kazi timu zetu. Now this is very important guys, this is very important. Kumbuka biashara yetu ni muhimu sana kuijenga sisi kama sisi. Remember, wewe as a leader lazima ustep down, useme mimi ndo nataka watoto wangu ni walee wanavyotaka kuwa. Unajua hutaki watoto wako walelewe na house girl all the time. Hutaki watoto wako wawe na tabia za house girl. Hutaki watoto wako wawe na tabia za jirani ambazo maybe huzipendi. Unataka watoto wako wawe na tabia ya kwako wewe. Kwa unawalea watoto wako vile unavyotaka. Natoa mfano wa watoto, simaanishi ni watoto, lakini natoa mfano kama watoto. Now your team ni watu ambao unataka uwalee the way wewe unavyotaka walelewe. The way unavyotaka ugrow katika biashara yako, that is how your team unataka iweze kuwa. Now number one, you make sure cha kwanza mtu akijoin biashara. Now hii ni timu yako sasa. Mtu mpya amejoin biashara, hakikisha unampitisha katika ile duara linaitwa developing the right mindset. Very important. Duara la developing the right mindset. Very important. Mimi niliweka sort of kama sheria kwenye timu, kwa downlines wangu, hawa watu wote ambao wapo kwenye network, yani ilikuwa ni kama sio sheria, yani ni imekuwa desturi. The moment mtu ameanza biashara, kabla sijampitisha kwenye mwongozo wa kwenda manager, kabla hatujawapitisha hawa success line kwenye mwongozo wa kwenda manager, cha kwanza tutawapitisha katika hili gurudumu linaitwa developing the right mindset. Hili ni gurudumu la kujenga mtazamo sahihi. Najua wengi maybe mnaweza msio mnalielewa, nitalidisplay hapa kidogo mkaliona. Kuna hizi karatasi hapa, maybe unaweza na PDF ya hii kitu, kwa naweza nikaishare kwenye group baadaye, at least ukaiprint ukawa umekaa nayo every time. Najua haipo katika mwongozo wa kwenda manager, kwa hiyo it's something ambacho you can always print ukakaa nacho pembeni. Mtu mpya akianza biashara lazima kwanza apite katika hili gurudumu. Mimi nitalipitia tu faster faster, sitaenda deep, lakini at least ujue ni vitu gani vya muhimu. Cha kwanza, kaa naye chini, mujue, mfahamu kwa nini ameanza Forever. Remember, mtu akijoin biashara ajui hii biashara ni nini. Remember, akipita katika hili gurudumu, unapitisha katika hili gurudumu kwa sababu unataka aelewe nini anakifanya katika hii biashara. What it takes to succeed katika Forever. Remember, anapita hapa ili tuweze kujua, ili yeye aweze kufahamu what it takes to succeed katika hii biashara. Cha kwanza utamfundisha why zake, ajifunze why anatakiwa kujenga biashara. Cha pili utamfundisha sehemu, utamwonyesha sehemu za kupata understanding. Understanding inamaanisha sehemu ambapo atapata nafasi ya kujifunza knowledge, kupata hizi knowledge nyingine. Understanding anazipata sehemu gani? Kupitia vitabu, kupitia video, kupitia experience, kupitia audios, you know, all these places. Mwelekeze, muonyeshe, baada ya kushapata understanding, muonyeshe ajenge belief.
Belief ya network marketing, belief ya kampani yetu ya Forever Living Products, belief ya products zetu, ili aanze kuzitumia hizi products. Muonyeshe umuhimu wa kujiamini yeye kama yeye as a person, ili aweze kugrow. Baada ya hapo, set naye commitment. Mwambie set commitment, commitment ya time, commitment ya yeye kubadilika mtazamo wake, muonekano, kubadilisha association, commitment ya training, kuhakikisha ana attend every training. Jamani, mi naomba wote tutume vimoto vingi sana hapa chini kwa sababu wote tumeattend hii training na tunajifunza. Okay? Kuna wengine maybe hawajaona ni muhimu, maana yake bado hawajawa committed, hawajapitishwa labda hapa. So if you're here joining this training and una listen, unasikiliza vizuri na kujifunza na you're getting value, mi naomba mwaga mioto ya kutosha hapo katika hizi chat, okay? Lakini pia utampitisha katika action plan. Mwambie biashara inafanyikaje, biashara ni nini ambacho kinafanyika kwenye biashara. So those are the important things. Muonyeshe tunachotakiwa kukifanya. Action tunayofanya ni kuongea na watu, period. Tunaongea na watu katika hii biashara. We talk to people, we share this opportunity with people, we share products. So tunaongea na watu tuwauzie, that is number one. Tunaongea na watu to recruit, tunaongea na watu tuwa coach. What ambacho nakifanya hapa, we are doing coaching. We are doing coaching, okay? Excuse me. Tunachofanya, tunafanya coaching. We are coaching people to grow in our business. So vyote hivi ni vitu ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kupiga hatua na kufika kule ambapo unapahitaji. Lakini pia kingine, unamuonyesha kwamba ukifanya vyote hivi sasa utaenda kupata matokeo. Sawa sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana. Matokeo ambayo anayapata ni matokeo ya kupata bonus, cause akiongea na watu wakajoin biashara atalipwa bonus, atapata recognition, atauza products, atapata profits, ataanza kufanya 5cc, ataanza kuenjoy safari za hapa ndani ya nchi, ata qualify levels, atasafiri nchi za nje, generally atapata mafanikio in general. So this is one of the very important. Now nimeupdate kidogo, lakini nitashare kwenye group at least watu waweze kuipata. So this is something very important. Watu wengi ambao wakianza biashara, every success line akianza biashara kwenye business, I make sure anapitishwa kwenye hichi kigurudumu. Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu sana. Then baada ya hapo sasa tukishampitisha katika hilo gurudumu la developing the right mindset, sasa hapo tunampitisha kwenye kitabu cha Steps to Manager. Okay? Mwongozo wa kwenda manager. So walk them through. Kumbuka huyu mtu amejoin biashara, unataka kumfundisha aelewe biashara. So watu wengi wanaweza wakaacha biashara kwa sababu hawaelewi, hawajafundishwa, hawajui nini ambacho kinatakiwa kufanyika katika business. So you make sure unawafundisha, wapitishe through kitabu cha mwongozo wa kwenda manager, waelewe skills mbalimbali, waelewe skills za kuuza, waelewe skills za kuongea na watu, waelewe jinsi ya kupiga timu, I mean kupiga simu, waelewe jinsi ya kucoach team, waelewe jinsi ya kuandaa activities tofauti tofauti, waelewe about products. Guys, ni muhimu sana kuwapitisha katika mwongozo wa kwenda manager. Hii ndo inaitwa orientation. Mtu asijoin biashara yako haujamfanyia orientation. Usipomfanyia orientation, hataona ajui cha kufanya, atajikuta anafanya vitu anakosea. In the end of the day ataquit biashara, utashindwa kumretain huyu mtu. Very important. Na wanasema ndani ya masaa 24 mpaka 48 mtu mpya akijoin hakikisha ameshapitishwa katika hii orientation. Hii orientation. Kwa ni muhimu sana uhakikishe mapema, as soon as mtu amejoin, make sure anapita through that. Na kingine ambacho kitawafanya watu wabaki katika biashara yako ni wewe kumfanya huyu mtu akauza. Msaidie your first person ambaye atajoin biashara at least aweze kuuza. Muhimu sana. Help this person aweze kuuza. You know, the first make the, at least mfanye, msaidie aweze ku make their first sale. Wanasema the moment ameuza, belief yake inaongezeka 70% and above. Mtu akianza biashara, kitendo cha yeye kuuza, hata kauza Alolip, hata kauza tu tooth gel, belief yake itaongezeka kwenye biashara. Kuna dada mmoja ameanza biashara recently chini ya one of our success line, na yeye pia ni mwajiriwa, na one of the thing ambacho kilikuwa kinampa mashaka sana ni kuuza. Alikuwa anaogopa sana, anasema mimi siwezi kuuza, sitapata wateja, nitamuuzia nani, nitamuuzia nani? Upline wake anasema, upline wangu wewe unajua kuongea, wewe unaweza kuconnect na mtu yote ukauza muda wote. Yeye alikuwa anaogopa, lakini ndani ya wiki yake ya kwanza alifanya sales za kama 70,000 na kitu. Leo tena ameuza Arctic Sea kwa akawa na furaha, hata yani ameuza hata hatujamwambia chochote, lakini kaja tukasema, "Oh, tayari nimepata mteja and anahitaji Arctic Sea." Tukamuuliza tu, umeuzaje, umeongeaje? Ndo nikampa maelezo ya Arctic Sea afterwards, kwa akafanya zake order. So that means inaleta excitement, belief yake huyu mtu inaongezeka to a certain point. You make sure lazima huyu mtu anaanza biashara, msaidie aweze ku make their first dollar, msaidie aweze sasa. Hii ndo tuseme kama msaidie atengeneze hata 10,000 yake ya kwanza katika biashara, sawa sawa. So very important, hii itamfanya mtu aweze kustick na kubaki kwenye biashara. Kingine, support timu yako, support watu ambao wapo katika biashara yako. The moment watu wanaendelea kusapotiwa kwenye biashara, that's the moment watu wanaendelea kubaki katika biashara. So support na kuempower your team by showing them and not telling them, guys. Ukisupport timu yako, usisupport kwa kuwa teach. Guys, we don't teach only, we coach. Do not teach. If you teach, you're instructing. Just teacher anakaga ubaoni, anaandika notes pale, anafundisha, imepita, anaondoka, si ndio? A coach anafanyaje? A coach anaingia kwenye field, anafanya naye. A coach anaingia kwenye field, anafanya naye. Ndio maana kwenye timu zetu za mpira makocha unakuta wanaendaga pia kupractice. Unamkuta kocha naye ameingia uwanjani na yeye anapiga mpira na vitu kama hivyo. So train your team, also coach your team. Don't only teach them but coach them. Wafundishe, waongoze, washirikishe, wafundishe, waonyeshe physically, waonyeshe. Kama success line wako ndo amejoin biashara na hajui kupiga simu, kaa naye chini, make calls, piga naye zile simu, and then eventually hapo ataenda kupata, ataenda kufanya matokeo mazuri sana. Kuna dada mmoja from Zanzibar, I remember alivyokuja, alikuja one of the event, I think ilikuwa ni Level Up. Alivyokuja hapa akaniambia, "Kiongozi, sitaki kuondoka mpaka tuweze kuonana, tukae chini mimi na wewe unifundishe baadhi ya vitu." Nikakaa naye kama two sessions, na katika zile sessions ambazo nikawa namuelekeza vitu, baadhi tukafanya coaching, baadhi ya hizo session tukafanya coaching. Katika coaching ambayo tulikuwa tunafanya ilikuwa ni kupiga simu. Nikamwambia, "Okay, leta namba, fungua majina yako ya simu, ya kwenye simu." Tukafungua majina yake pale, akaanza ku at least kuanalyze jina moja moja. Nikamwambia, "Huyu ni nani?" Akaniambia, "Huyu ni fulani fulani." "Umeshamshirikisha biashara?" "Hapana." "Kwa nini?" "Ah, naona kama hataweza, sijui ni nini." Nikamwambia, "No, tunampigia simu sasa hivi." Nikamwambia tutakachoenda kukifanya. Nikamwambia, "Sasa huyu nitampigia simu mimi, hii simu tutapiga, tutaweka loudspeaker, alafu nitamwambia uko naye wewe, utaongea tu kumsalimia, then mimi nita take over." So pale akapiga simu yule dada mwenzake akapokea. Alivyopokea simu akamwambia, "Mambo vipi? Ni fulani." Akasema okay, of course, wakawa wame connect pale kama sekunde kadhaa. Akamwambia, "By the way, nipo na kiongozi wangu hapa, anataka kuongea na wewe." And then mimi nikachukua ile simu ndo nikaongea. Mimi ndo nilifanya invitation, so nikamuinvite yule prospect aje kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuja kujifunza biashara yetu, na tulifanya a very nice appointment vizuri kabisa. Kesho yake yule dada akaja akasikiliza biashara, nikamfundisha biashara. Unfortunately this lady akawa amesharudi Zanzibar and I was so excited. Anasema hizi activity alivyorudi Zanzibar akaanza kuzifanyia kazi, akaanza kuzifanya practically yeye na timu yake, and she was recognized among the top sponsors. Alikuwa top sponsor, alirecruit watu, alikuwa na recruitment ya almost 6cc. So you can imagine this is something ambacho ukicoach it's more better kuliko kuteach. So if you want to train your team vizuri, if you want to lead your team vizuri, if you want hawa watu wabaki kwenye biashara yako, wafundishe by coaching and not by teaching. Tuko pamoja mpaka hapo? Wafundishe by coaching and not by teaching. Okay? Now, kingine, care for your team, guys. This is very important. Wanasema care for your team. Care for your team. 68% of people leave the business because they think you don't care about them. A very sad truth. Zaidi ya asilimia 68, this is a research ambayo imefanyika huko. Zaidi ya asilimia 68 wana quit biashara yako kwa sababu they think you don't care about them. Care for your team. Wasaidie few people in your team. Ukiwa na uwezo wa kumsupport somebody in your team, support them. Ukiwa na uwezo wa kumpa tough mtu kwenye timu yako, mpe tough.
Mtu akiumwa, be there for them. Sawa sawa, usiwe mtu wa CC tu, usiwe mtu ambao unamtafuta downline kipindi cha CC tu. Mwezi ukifungwa sometimes wacheki. Najua as an upline unaweza ukachanganyikiwa cause watu ni wengi kwenye team. Unakuta una success lines generation and generation na generations. Najua it's hard somehow kuweza kutake care watu wote, but ukipata an opportunity ya kuwa care hawa watu, ukimkumbuka mtu, just give them a call. Pigie, how are you, unaendeleaje, uko poa na vipi hivyo, msalimie this person. You never know what they are facing. At the end of the day, sometimes itakusaidia wewe kuweza kugrow. Sometimes waombee timu yako, care about them. Caring about them sio tu kuambia vipi unaendeleaje, no. Ukiwa unapiga goti unaomba usiku, piga goti, omba for your team. Sometimes wataje hata majina yao kwa Mungu kabisa, kwamba I say, you know what, Mungu naomba umsaidie fulani fulani fulani, biashara yake iweze kuturn around. So that way your people, they will know kabisa my leader cares about me. Your people wata understand kabisa, I say kiongozi wangu anajali, ananijali, anijali tu kwa ajili ya CC, but anajali mafanikio yangu. Cause ukimwombea ukamsaidia akagrow biashara yake, this person hawezi kuacha biashara, this person hawezi kuquit biashara, watabaki kwenye biashara. Wanasema hivi, people don't care how much you know until they know how much you care. Sawa sawa, people don't care how much you know. Watu hawajali unajua vitu vingapi. No, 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 no. Until wakajua unawajali wao kwa kiasi gani. Sawa sawa. So this is very important guys. Leadership katika biashara yetu sio jambo la mchezo. Leadership is the number one thing ambacho kitaifikisha biashara yako kule ambapo unataka ifike. So you make sure you teach your team, you train your team, you coach your team, you lead your team ifike katika zile levels ambazo unatakiwa kufika. Attending trainings muhimu sana jamani. Encourage your team members waweze kuattend trainings. The moment timu yako wakabaki kwenye training, wakaendelea kuattend training, that is the moment watu wanaendelea kubaki katika biashara. Mi nafurahi sana kwa sababu one of the thing ambacho nakihakikishaga ni cha muhimu sana katika business is to make sure watu wana attend training. Na the moment mtu ana attend training every single time, this time uta realize these people wataendelea kubaki kwenye biashara. One of the thing ambacho kuna story moja ya kiongozi Edmund anaishareaga, lakini na mimi naona naweza nikaishare hapo kwa sababu anaishare most of the times. Kiongozi wetu tunamfahamu Edmund. Edmund anasema kuna kipindi biashara yake ilikuwa ngumu sana na alikuwa kichwani kwake amesha decide kufanyaje, kuquit. Yani ilikuwa imebaki hivi aquit biashara. Anasema kitu ambacho pia kilikuwa kinamkeep moving, kinamkeep move aendelee kupambana, aendelee kusogea, ni kwa sababu alikuwa kila training anahakikisha anakuwepo. Every training anaenda. Business was tough, lakini every training alikuwepo around. So trainings zitakufanya ubaki katika biashara. Trainings zitakufanya upate motisha. Unajua tunavyoenda huko nje tunakuwa drained energy yetu. Watu ambao they are negative, watu ambao yani hawana love na hii biashara, wataongea vitu vibaya sana about you, wataongea vitu vibaya sana about your business, wataongea vitu vibaya sana about your network marketing business. So wanakudrain energy yako, wanakudrain, wanakuvuta uquit biashara. But the moment umekuja kwenye training, yani unakuwa umerudi nyumbani. Yani sawa na ile betri ilikuwa low kabisa ina 1%, afu ukafika sehemu ukaichomeka, and then kwenye fast charge ukaanza kuona inavyopanda, ile energy ina grow zaidi. So my brothers and sisters, kama you've not been attending events, I say make sure una attend events. Na events is one of the very important thing. Event ya kwanza hakikisha una attend ni trainings ambazo zinatokea. Event ya pili ambayo hakikisha una attend ni team seasons ambazo zinatokea na viongozi. Events nyingine ambazo zina attend hizi Zoom trainings. Every training make sure you attend kwa sababu zitakusaidia kuweza kugrow your business vizuri kabisa. Success Day, East African Rally, yani usije ukakosa Success Day guys. Tena napigilia msumari hapo. Success Day inakuja kesho kutwa Jumamosi. And I am telling you, one of the thing ambacho utafanya kosa ni kumiss his Success Day. Kama tayari uko hapa, najua watu wanapitia biashara, wanapitia changamoto tofauti, watu wanapitia challenges tofauti. Kama uko hapa and you're really facing challenges, unaona kama my business is not moving, one thing I can tell you, just take one step right now. And that step is to buy a card. Nunua kadi yako pale ofisini, alafu njoo kwenye event ya Success Day.
Njoo kwenye event ya Success Day, alafu ukitoka kwenye ile event ya Success Day na bado ukawa unajisikia bado kuquit biashara, it is okay. It is okay kabisa, you can quit this business. But I'm telling you, I am telling you, you won't quit the business. Ukija kwenye event ya Success Day, you will never quit hii biashara, kwa sababu the energy ambayo itakuwa in that room, guys, it's amazing. The excitement ambayo itakuwepo in that room, it's amazing. The craziness ambayo itakuwepo in that room, guys, the vibe, the fire itakuwa sio mchezo. Nikiongelea sio mchezo, kwanza our presenters wenyewe wamejipanga vizuri kabisa. Mr. Saif Kasonta pamoja na our Diamond Lady Blandina Njau. How do you miss such energy on stage? Yani pale mbele kwenye stage tunamweka senior manager, tunamweka na Sapphire manager. Guys, sio mchezo. Yani itakuwa fire fire kweli kweli. You don't want to miss hata kidogo. So pata kadi yako mapema sana sana, attend this event and mwambie downline wako, mwonyeshe your downline kwamba how important it is kuhakikisha anakuja katika hizi event, kwa sababu itamsaidia kuweza kubaki katika biashara. Attending event will help your team to remain in the business. Itakusaidia kwenye kuimprove na kuongeza retention katika biashara yako. Very important. Tuko pamoja mpaka hapo? Kingine, make sure unafanya regular team sizzles wewe na timu yako. Kumbuka timu yako nataka ipate joto every week. Usiwache downlines wako akae mbali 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 sana. Unajua hata kuku vifaranga vyake vikiwa vidogo, yule kuku sometimes atatoka, atawacha wale vifaranga vyake kwenye nest pale, atatoka, ataenda, atatafuta, atarudi, atawakumbata, atawaeka huku chini ya mabawa, atawapa lile joto. So you make sure usiwache downlines wako wakaenda wakakaa muda mrefu huko bila hata kufanya team sizzle. Make sure unafanya team sizzle. Kama wewe ni manager huko hapa, do your team sizzle with the team. Kama wewe ni supervisor and your manager afanye team sizzle, you are a leader. Do your own team sizzles. Fanya team sizzle zako wenyewe, call your team, kanao, mingle, bond. Sisi team sizzle zetu zinakuaga sio tu kama team sizzle, yani it's a place ambao we are always looking forward kwenda ku attend team sizzle. Kwa nini? Kwa sababu ya so many exciting things. Tunakuwaga na games, tunakuwaga na fun moments ambazo tuna enjoy, tunakunywa sometimes, tunakula, tunacheza. It's amazing. Yani it's moments ambazo yani ikifikaga muda wa team sizzle, yani mtu unasema da, how do I miss team sizzle? One of a success line alikuwa ameenda Arusha, akawa anaikosa team sizzle, ilibidi abadilishe tiketi yake ya ndege aje that morning kwa sababu ya team sizzle. Alisema yani, haiwezekani nikakosa team sizzle. Yani ilibidi ni change ticket ya ndege nije siku ya asubuhi ili nihakikishe naweza kuattend team sizzle. So make it a big deal in your team kwa sababu ita warm up team yako. Lakini kingine, you make sure hii team sizzle zikiwa zinaendelea, your team will remain in the business. Your team wataendelea kubaki, wataendelea kukaa and itakusaidia kuweza kufika mbali zaidi. Lakini pia involve your team katika leadership activities. Don't be the mastermind of everything. Involve your team katika leadership activities. Waambie, wape involve, wa involve watu wako. Mtu akiwa supervisor, sio kila downline, kila success line mpya anayekuja katika biashara wewe manager ndo unamuintroduce. Wape hawa nafasi na wao waweze kuwa introduce hawa watu, wa act kama leaders. The moment mtu mpya anaingia kwenye biashara, basi yule kiongozi, yule success line wako maybe ashafika level supervisor and above, mpe majukumu kama manager, mpe afanye zile activities kama manager. Akiwa na majukumu, definitely atataka kuwa part of the team every time, hatataka kuondoka katika hiyo biashara. So don't be the master of everything, wafundishe watu. Kama ni train your team, coach your team, lead them, waongoze. Lakini kingine, do recognition. Recognition zinawafanya watu wana enjoy biashara. People love recognition more than money. It is fun to hear that, but that is the truth. Watu wanapenda recognition sana kushinda pesa. So you make sure una recognize team yako, wakiachieve something wa recognize, wakifika to a certain level wa recognize. Sisi recognition zinaanza the moment mtu ameingia kwenye group. Sisi recognition zinaenda beyond, sio tu hata kwenye mtu ameingia kwenye group. Yani mtu ameachieve level fulani tutamrecognize. Mtu ameachieve 4cc tutamrecognize. Amekuwa assistant supervisor tutamrecognize. Amerecruit tutamrecognize. Mtu yani Recognize beyond hata biashara. We go even recognizing birthdays za watu. When somebody joins the business kwenye team, sisi we make sure tuna note birthday zao. Yani, sometimes wako ni wengi, but we make sure sometimes at least we recognize their birthday, we wish them. People feel loved kwa sababu wanaona like, ah, hawa jamaa sio biashara tu, but these guys wana upendo and they care about us, okay? Lakini keep up the team spirit, guys. Keep up the team spirit. Always kuwa na that team spirit. Kama your team haina ile spirit, make sure unakuwa na ile team spirit, kwa sababu team spirit inaleta ile sense of belonging. Watu watataka kuwa part of a certain team, watu watataka kuwa part of a certain group. So you make sure unaifanya timu yako inakuwa to a certain level. Mimi by the time naanza kuijenga upya my business in 2018, these are the things ambavyo nilikuwa navifanya, my brothers and sisters. These are the major things ambavyo nilikuwa navifanya, and I can tell you vimeweza kunisaidia kujenga viongozi katika biashara yangu, vimeweza kunisaidia kujenga watu wazuri ambao wanafanya biashara, lakini pia vimeweza kunisaidia kujenga watu ambao wamepersist katika biashara. I can tell you for sure, hivi nilivyokufundisha ukaanza kwenda kuviapply kidogo kidogo bila masiara, bila kuangalia nyuma, tutaambiana hapo mwakani, sijui ni mwaka gani, tutaambiana. I'm telling you, your business will grow, you will soar like an eagle, and then I can tell you utafika mbali sana. So mi nataka ni play ka video kafupi hapa, alafu mtaniambia kwenye comment au kwenye chat hapo kuna watu wangapi ambao mnawaona, na hii ikuonyeshe kwamba ni persistence na consistency inapelekea ile, yani hivi vyote vinaonyesha retention katika biashara. Most of the people kwenye hii biashara hii ilikuwa ni 2019 kama I'm not mistaken, lakini hawa watu ukiangalia 98 au 95% ya watu wako mpaka leo kwenye biashara. Wengine ukiwaona hapo utasema, ah, huyu jamaa alikuwa amekonda, sasa hivi kanenepa sana. Mwingine utamuona hapo utasema, ah, siamini huyu jamaa ndio alikuwepo hivi mwaka fulani, and sasa hivi wamekuwa watu wa tofauti, lakini ni kwa sababu retention ni muhimu katika biashara. These people stayed in the business kwa sababu ya hivi vitu vichache ambavyo tumevishare hapa. Sawa sawa. So naenda kushare hii video, so unaweza ukaisikiliza. I hope itasikika vizuri na itaonekana vizuri. And let's see, unaweza ukimspoti mtu hapo kwenye chat, wewe unaweza uka type jina lake hapo, lakini utaangalia watu wengi ambao wapo katika hii video bado wapo kwenye biashara na ni viongozi wengine wazuri. Wengine walikuwa assistant supervisor, sasa hivi wameshafika level ya manager kabisa. Wengine walikuwa assistant managers, wengine walikuwa sijui managers, maybe sasa hivi ni ma senior manager. Wengine walikuwa ni sapphire manager, sasa hivi wamekuwa ma diamond sapphire manager. I can tell you, retention ukiifanyia kazi vizuri, it will keep people in your business and utaenjoy biashara yako. So thank you guys. Nitaiplay hii video and then we'll listen to it. Muone vivi jamani. Umemuona Devi jamani. Umemuona Venance. Eh? Umemwona kiongozi Edmund hapo, umemwona Venance, umeona Devi, eh, wote hao walikuwa wembamba. Na iplay tena kwa mara ya mwisho jamani. Na iplay kwa mara ya mwisho. Umeona kiongozi Regina naye hapo alikuwa mwembamba hatari. Sasa hivi amekuwa kibonge kweli kweli. Hapo tulikuwa tuna practice kwa ajili ya East African Success Weekend. Eh? Tumeona kiongozi Enos pale na Dr. Elizabeth. Hii ndio tunaita humbleness. All these leaders ni top leaders, lakini wako na sisi, tumecheza nao kwa pamoja. That is being humble. That is why Enos na mke wake Dr. Elizabeth, they have Tumemuona Videus jamani hapo, kipindi hicho hata manager haijui ikoje, inafananaje. Eh? Yes, so thank you guys for your time. Hongereni sana kwa kuattend this training. Thank you so so very much.
Chote ambacho nimewafundisha hapa pretty much nenda kakae chini kakifanyie kazi, and I can tell you for sure vitawezekana, vitaweza kufika mbali na utaweza kuachieve vitu vikubwa sana katika biashara yako. I tell you, ukivifanyia kazi you will never hauta feel kwamba watu wameisha katika biashara yako. You will always feel watu wanaendelea.